Kwa yule ambaye anatuangalia, hebu tupe hili soko litakuwaje? Maanake chini kuna soko, katikati kuna soko, hapa tulipo ghorofa ya kwanza soko, halafu tutakwenda tena juu soko.
Ya kwanza. Soko, yes. Hili soko lina eneo la chini kabisa ambalo kitaalamu tunaita kama basement, lakini baada ya basement tutafuata eneo la kati ambalo ni ground floor, lakini baada hapo tutakuwa na floor zingine mbili. Mgawanyo wa hili soko kiutendaji, kuna eneo ambalo litafanya wafanyabiashara wa kawaida ambalo tunaita ni vizimba, kwa maana hawa watu wanaopanga vitu kwenye masakafu, kwa maana watajengewa vizimba. Lakini tutakuwa na eneo la maduka, sawa, kwa maana ya uuzaji wa bidhaa za kwenye maduka. Lakini tutakuwa na maeneo ya mamalishe kwa maana ya sehemu ya vyakula. Tutakuwa na stores kwa maana ya magodown, lakini pia kuna eneo ambalo ni la mnada kwa uuzaji wa bidhaa kwa mnada. Hizo ndo kategori za aina ya wafanyabiashara ambao tunatarajia kuwapata hapa. Kwa sasa eneo hili tulilopo limemwagwa zege, lakini tupo katika maandalizi ya kujenga second floor. Eneo lingine lipo linapigwa nondo kwa ajili ya kumwaga zege ya first floor, na eneo lingine linapigwa formwork. Kwa sababu kwenye ujenzi wa structure kazi kubwa ni tatu: ni formwork kwa maana ya mbao na mirunda yake, nondo kwa maana nondo na kisha zege. Kwa hiyo tumejitahidi kazi zote zisiwe zenye kusubiriana, inakuwa tayari inafanyika, tunajiandaa na kazi nyingine. Kwa hiyo hatufanyi kazi moja tukamaliza wakati tunasubiri kazi nyingine. Lakini pia jengo hili ni kubwa sana. Ukilitazama ni jengo moja, lakini tuna majengo saba, yani tuna maeneo saba ndani ya jengo moja ambayo hayaingiliani. Tunaita ni expansion joint, kutoka jengo moja kwenda jengo lingine. Kwa mfano jengo hili tulilopo sasa hivi halina mwingiliano na jengo hili ambalo tunamwaga, tumefunga nondo kwa sasa. Kwa ni jengo ambalo linajitegemea. Kwa hata ujenzi wake maana yake una uwezo ukafanya hali ya kuwa unajitegemea. Kwa hiyo linaonekana ni jengo moja, lakini ndani ya jengo moja tuna majengo mengine saba ambayo kila moja linaweza kufanya kazi bila kumtegemea mwenzake.
Asante Mhandisi Himid. Hakika hili ni soko kubwa na haya ni maendeleo yanayoletwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Zanzibar inazidi kupendeza, na kumbuka tu kwamba soko hili ujenzi wake uko chini ya Jeshi la Kujenga Uchumi.